Katika mitandao ya kijamii ni kumhusisha mwandaaji wa muziki nchini Tanzania maarufu kama Zest ama Zest Sound Killer, ambaye huyu ni mmoja kati ya hitmakers wa ngoma kibao za wasanii kama vile Aslay na wengine kibao pia, ambao amewahi kusikia logo yake ya Zest is on the beat au vipi? So Zest this time around ameibuka na kutoa ya moyoni kumgeukia msanii Rayvanny ambaye pia ni CEO himself wa Next Level Music. Hii imekuja kupitia Instagram ya Zest ambaye yeye ameonekana kukerwa na kutoa ya moyoni kufuatia tabia ambayo anaishutumu anayo msanii Rayvanny ya kuachana vibaya na watu wanaomsaidia. Uh-oh, imekuwa ni moja kati ya taarifa ambayo mashabiki wamebaki katikati na kushindwa kuelewa what's going on baina ya hawa watu wawili. Tunafahamu Zest ameshaandaa kazi kadhaa za msanii Rayvanny, lakini hii iliyokuja imekuwa kubwa kuliko. So kupitia Instagram account ya Zest aliposti picha na ujumbe mzito sana kumhusisha jamaa yetu Rayvanny Vanny Boy ambaye ni CEO himself wa Next Level Music as I told you, akitoa malalamiko yake kuhusiana na swala hili ambalo anadai kwamba hapendezwi na tabia ya Rayvanny ya kuachana vibaya na watu wanaokuwa wamemshika mkono ama kumsaidia yeye kufika katika level fulani ya muziki ama hapo alipo right now. Ujumbe wa Zest ama caption yake inasomeka hivi: sio kwamba namchukia huyu dogo, mimi nimemsupport sana toka akiwa underground nyumbani Mbeya mpaka amekuwa star, huwa namsupport bila malipo yoyote, lakini mwisho wa siku anakulipa dharau. Hata huu wimbo unauona hapo nilimfanyia mimi mwenyewe kwenye studio za Moja Moja Records Mbeya, mpaka video nilihangaika mimi kumwomba Kikunizo _montage amshutie. Mavazi pia niliforce mimi mwenyewe mpaka yakapatikana ili kipaji cha dogo kionekane. Sio wimbo huu tu, mpaka wimbo wa kwetu ambao ulimpa ramani nilianza kuufanya mimi nikiwa ndani ya studio za Plexit Records Tabata. Acheni niwaambie ukweli, dogo anamalizana vibaya sana na watu waliomsupport toka zamani. Sio mimi tu, hata Gachi B alimalizana naye vibaya sana. Ni kweli unatakiwa kutenda wema na kwenda zako, ila ni vyema kuongea ukweli ili kuwajenga na wengine wakumbuke kumalizana vizuri na watu. Hichi kitu kinaathiri mwenendo wa muziki wake, ndio maana anakimbizwa na Konde Boy. Ujumbe wa Zest ulikuwa mrefu sana na watu wengi wakasema una make sense, ila mwishoni kule kwenye mwanetu kukimbizwa na Konde Boy, watu wakahisi kama vile amechukua mambo personal na vitu kaa hizo. So huo ni ujumbe wa Zest ambao hatuwezi kukataa pia, akidai kwamba wana historia ya kutosha na Rayvanny, wameanza kusapotiana zamani sana, sio kusupport, yani yeye ndo anamsupport Rayvanny kipindi bado dogo yuko Mbeya, akimpigia mikwaju kama aliweza kuitaja, moja kati ya hit songs kali sana ambazo ameshazitengeneza. Pia ukikumbuka kwetu bana, kweli ilimleta kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava, tukamfahamu pia Raymond those days mpaka kufikia hatua ya kubadilishwa jina na kuitwa Rayvanny. So hawa watu wanajuana muda mrefu sana, na huu ndio ujumbe ambao kiukweli kabisa umeendelea kutembea kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Watu wakasubiri kushuhudia, je, kuna jibu lolote ambalo litatoka kwa Rayvanny kufuatia tuhuma hii ambayo kiukweli kabisa ni nzito, na tumeshuhudia wasanii wengi sana mara nyingi wanashushwa sana level wanazokuwepo ama wanatenziwa status kama hizi ambazo huwa zinadumu kwa muda mrefu. Tumeshuhudia majina makubwa kama Ruby, Young Killer, Baraka the Prince na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakitajwa kuwa na tabia kama hizi ambazo huenda huwa zinadumu, zinafikia hatua ya kuwa kama vile mapungufu ama kilema chao, unaanza kutafsiriwa tofauti na mashabiki na vitu kama hizo, kitu ambacho si kizuri. So watu wakasubiri Rayvanny ataliachilia hili swala liende hivi hivi. Thanks God, tukashuhudia jibu la Rayvanny kupitia posti hii hii ya Zest, akaja na kuweza kumjibu kwa kile ambacho alihisi inatakiwa akiweke sawa. So Rayvanny akaamua ku clear the air kwa kumjibu hapa hapa kwenye posti yake, na majibu ya Rayvanny yakawa hivi. Rayvanny ameandika kwamba akamtaga Zest Sound Killer, akamwambia kwamba alafu sitaki kubishana na wewe, hivi unataka nikufanyeje? Kwa mfano, nimefanya na wewe kazi kwenye Flowers, nimefanya na wewe kazi number 1, nimefanya na wewe kazi kibao na hatujawahi kuwa na ugomvi, na juzi tu niko Mbeya napita kwenu, nimekutumia video, huwa tunaongea kwenye simu mara kibao, ghafla tu nakuta unaanza matusi, una matatizo gani mzee? Akamuuliza, akamtag Zest Sound Killer kipindi cha moja moja, yani ni juzi tu, uliza wenzako wanaonijua kabla yako na naishi nao fresh tu, sipendezi unapofanya masiara na hilo jina, nimekuandikia hapa ili usijesema sikukwambia. Mnyakyusa akapanda, Mwaisa kuishia hapo bana. Rayvanny Vanny Boy akadondosha tena gazeti la pili ama waraka wa pili ama onyo la pili kwa Zest, akaandika kwamba muziki umeanza juzi, mi nafanya mziki na Fred Kameta na kina PC, muulize hizo business Mbeya, akamtarget hizo marehemu Mbuzax, nyie mmekuja juzi tu, muulize Ng'ombe na Wasakatonge wananijua vizuri, wewe na wenzako mmeanza juzi tu. Kitu kingine nikwambie, Na kuheshimu, ila naona unavuka mipaka. Sipendezwi na ujinga unaofanya kucheza na hilo jina. Hujui ni pesa kiasi gani imewekwa kwenye hilo jina. Wewe ni ndugu yangu, sitapenda uingie kwenye matatizo na kuonya mara moja kuachana na hilo jina, yani jina lilolimaanisha, akalitag pale chini @Rayvanny. Zest akaona ya nini marumbano, acha tumalizane hapo, ukimwaga mboga na mwaga ugali. Zest hii mikwara yote ya Mwaisa kuiona kama ni issue kwake. One more time, Zest akarudi tena na kumjibu Rayvanny, piga ni kupiga ikaendelea. Zest amedai kwamba Rayvanny, huo mziki nilioanza juzi ndio umekupa hit kama number 1, chuma ulete na kukusaidia kupata ramani kwenye muziki kupitia wimbo wa kwetu. Jaribu kukumbuka kipindi huna hata hela ya umeme kuweka kwenye studio yangu, ndo ujibu kwa vitisho kama hivyo. Sio ni kitu ambacho wewe unaweza kunitisha. Jaribu kufanya chochote ni kuoneshe mdogo wangu, acha ushamba wa kunitishia. Mbeya stand up kimenuka. So Rayvanny naye akaona sio kesi. Unajua raha ya majibizano, wewe ndio wa mwisho kupiga mkwara au wewe ndio wa mwisho kujibu. Mimi naona ndo utamu naanzia hapo. So Rayvanny akamara this case ya cross chapter kwa kumwambia kwamba mzee, heshimu hilo jina na kupa siku moja tu, toa kila unachokijua kinachonihusu kwenye akaunti yako. Naona nimekaa kimya, unachukulia poa. Akamaliza hivyo Rayvanny kwa kumtag @ZestSoundKiller. Moja kati ya conversation, moja kati ya post ambazo zinaendelea kutembea kwa kasi na zile screenshots za haya majibizano zinaendelea kutembea kwa kasi sana za mtu mzima Zest Sound Killer ambaye ni producer maarufu tu nchini Tanzania ambaye ametengeneza mikwaju mikali sana, ngoma kali nyingi sana za Aslay. Nafikiri ndio kipindi ambacho tulimsikia zaidi Zest, lakini kwa ngoma kali alizotengeneza kama number 1, I think unaweza kurudi pale ukasikia uwezo mkubwa ambao ameufanya Zest kwetu na vitu kama hizo. So unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo huyu jamaa bana ana impact kwenye muziki wa Rayvanny, lakini alichokifanya kimebakiza maswali mengi sana miongoni mwa watu na kushindwa kuelewa alichokifanya Zest target yake ni nini, na hiki ambacho amekiandika Rayvanny, je, yupo kwenye haki? Tunabaki katikati pia. Zest anataka heshima yake, ndio kitu ambacho anakipigania hapa, yani ile appreciation na namna ambayo Rayvanny inabidi aachane naye vizuri, sielewi. Lakini pia ukichunguza vizuri maelezo ya Zest ni kwamba kuna issue za malipo, kwamba anamfanyia kazi for free alafu jamaa hajamtoa kitu chochote na vitu kama hizo, inaweza kuwa pia inaleta kwaro na vitu kama hizo. Lakini twende mbele turudi nyuma, neno maarufu sana Instagram hilo. Kipindi ambacho Rayvanny anakutana na sakata hili la kutajwa kumalizana vibaya na watu ambao wanakuwa wamemshika mkono, ndicho kipindi ambacho jana kwenye exclusive interview Diamond Platnumz amemwagia sifa kibao msanii wake Rayvanny kwa kumtaja kuwa moja kati ya wasanii ambao wana adabu ya juu sana katika wasanii walio chini ya lebo ya WCB Wasafi, akidai kwamba huyu ndo msanii pekee ambaye huenda watu wanamchukulia poa tu kwa namna ambavyo anakuwa hayupo serious, matani mengi, lakini anamtaja kuwa moja kati ya wasanii ambao wana adabu, heshima, utii, utu na utulivu. Zest tuache kidogo, maana bosi anapigia mstari utu na utulivu wa mshikaji wetu Rayvanny kupitia lebo ya WCB Wasafi, akiwa moja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo hiyo. So malalamiko ya Zest yanatubakiza katika utata, na kama kuna namna yote ambayo umeyafuatilia mazungumzo haya ama umekutana nayo mtandaoni, hopefully una namna ya kuweza kulichangia hili na kuweza kutoa mtazamo wako juu ya issue hii inayoendelea. Pia maneno ya Rayvanny umeyasikia, malalamiko ya Zest umeyasikia. What's your take? What's your comment? Acha hapo chini. Usisahau pia kutupata Instagram, tunatumia @MwendokasiTV, bila kusahau Facebook @MwendokasiMedia. Mimi naitwa Kida the Best, KIWE the best, FRL boy, the MIC killer. Asante sana kama producer naitwa Director MK. Follow at Instagram @DirectorMKTZ. This is Mwendokasi Updates. Stick with us.